Chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha. Chakula kiganjani mwako. Ndiyo, ni chakula cha kiroho kutoka kwa Bwana aliyetuagiza akisema, wapeni ninyi chakula. Hapa Chakula TV utapata mlo kamili wa kiroho uliosheheni virutubisho vyote muhimu kwa ukuaji wako kiroho, yaani mafundisho, maombi na maombezi. Kutana na wapishi mahiri ambao watahakikisha unapata chakula bora na halisi. Unasubiri nini? Jiunge na familia hii kubwa ya Chakula TV sasa. Hii ni Chakula TV, uhakika wa maisha.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana.
Ni wasalimu katika jina la Yesu Kristo, watumishi wa Mungu. Ni siku nyingine, siku ya Jumatano ambayo Mungu ametupa. Nikukaribishe sana katika kipindi ukipendacho cha maombi na neno la siku. Karibu sana katika kipindi ukipendacho cha maombi na neno la siku. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi hii njema. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema tena ambayo ametupa, na nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye umepewa afya tena asubuhi ya leo. Na ni uweza na nguvu za Mungu, wala sio kwa nguvu zetu wala kwa akili zetu. Nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya ukuu wake na wema wake wa ajabu kwenye maisha yetu. Tutakuwa pamoja huko pamoja na mimi Mwalimu Godwin Urasa. Karibu tuende pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hichi hadi mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia kabla ya kuanza huduma hii nikukumbushe tu, ukumbuke kumwamsha mwenzako, muandikie message, share link kwa watu mbalimbali ili wawe sehemu ya hichi tunachojifunza siku ya leo. Kwa hiyo unaweza ukashare kwenye magrupu, unaweza ukashare kwenye simu yako status, unaweza ukashare kwa watu mbalimbali kwa ajili ya kutusaidia kufanya huduma pamoja na sisi. Na ninaomba nilete matangazo machache hapa. Tangazo la Spiritual Camp, Spiritual Camp Season 4. Tumekaribia Season 4 ya Spiritual Camp, ni tarehe chache zinazokuja baadaye, ni mwishoni kabisa mwa wiki ya mwezi wa 8, kuanzia tarehe 30, tarehe 31 na tarehe 1. Watu wote mnakaribishwa katika tarehe hizo. Tutakuwa na Spiritual Camp. Tutakuwa na Spiritual Camp. Ni season ya 4, ni season ya 4. Pengine ukupata nafasi ya kuwepo kwenye season ya kwanza, ukupata nafasi ya kuwepo kwenye season ya pili, ukupata nafasi ya kuwepo kwenye season ya tatu, basi hii ya 4 usikose. Ni Ijumaa Agosti 30, 2024 hadi siku ya tarehe 1 Septemba. Itakuwa ni siku ya Jumapili Septemba 2024. Hii itakuwa ni mwezi wa 9, na kiingilio ni shilingi 50,000. Kiingilio ni shilingi 50,000 peke yake. Kiingilio ni shilingi 50,000, na mahali ni kituo cha Masista Vikindu. Kituo cha Masista Vikindu. Lakini pia kuna wale ambao wanapenda mitoko, tuna cap, tuna kofia. Tuna kofia za namna hiyo zinazoonekana kwenye skrini yako. Ni shilingi 10,000 kwa pair, kwa pisi moja ya kofia. Kwa hiyo unaweza ukanunua ya kwako, unaweza ukamnunulia mtoto wako, unaweza ukamnunulia binti yako, na sio lazima uwe unakuja kambi ndio ununue kofia. Hata kama huji kambi pia unaweza ukanunua kofia yako. Unaweza ukanunua kofia yako, ina maneno mazuri pale, God is good, God is good. Lakini pia tuna t-shirt, tuna t-shirt kama unavyoziona kwenye screen yako. Tuna t-shirt za light blue, tuna black, tuna white, tuna pink, na hizi ni za mikono mifupi. Tuna za mikono mifupi, bei ni shilingi 20,000 peke yake kwa t-shirt moja au kwa pisi moja. Toa oda yako mapema. Kuna wale watu ambao wanakuja kwenye kambi alafu ndo wanauliza t-shirt ziko wapi. Tunatengeneza t-shirt kwa oda. Kama utakuwa umeweka oda na size ya t-shirt unayovaa utaweza kufikiwa na oda yako. Lakini kama haujaweka oda, ukija it means utakuwa unataka oda za watu wengine. Kwa hiyo hii itakuwa ni usumbufu kwetu. Tunakuomba uweke oda mapema ili uweze kupata t-shirt yako kwa wakati. Lakini pia tuna za mikono mirefu, tuna t-shirt za mikono mirefu na tuna rangi tatu hapa, tuna nyeusi, tuna nyeupe na tuna blue. Kwa hiyo bei yake ni shilingi 30,000 peke yake. Na kama unahitaji ya mikono mirefu pia unaweza ukaweka oda yako mapema. Unaweza ukaweka oda yako mapema. Lakini pia tuna haya, tuna haya yanaitwa mapullover. Yes, bei ni shilingi 35,000 kama unavyoziona au unavyoyaona hapo kwenye skrini yako. Bei ni shilingi 35,000. Kuna wakati Dar es Salaam kunakuwa na hali fulani ya kaubaridi kama hapa sasa hivi. Kuna wakati unaamka mapema unaenda kwenye shughuli zako, unaweza ukavaa hilo, limekaa vizuri na lina utukufu kabisa. Bei ni shilingi 35,000 peke yake. Kwa hiyo unaweza ukaweka oda yako mapema.
Basi karibu sana katika mwendelezo wa somo tulilonalo lina kichwa kinachosema kustawi katika mazingira magumu, kustawi katika mazingira magumu. Na ninaomba sasa niombe baada ya hayo matangazo, na baada ya hapo tutaenda kusikia kile ambacho Mungu amepanga kutuambia kwa siku ya leo. Basi tuombe. Yesu, ninakushukuru sana. Asante kwa sababu ya pendo lako kuu na la ajabu kwenye maisha yangu. Ninajikabidhi mikononi mwako, ninamkabidhi mtoto wako wa kike na wa kiume anayetufuatilia mahali mahali popote duniani kwa ajili ya kujifunza na kusikia kile ambacho unamwambia siku ya leo. Ninaomba e Bwana neema yako, ninaomba e Bwana uwepo wako, ninaomba mafuta yako mabichi juu yetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Asante kwa sababu umenijalia kusema, niseme kile ambacho umekusudia niseme kwenye masikio ya watu wako katika jina la Yesu. Fungua fahamu zao, fungua akili zao e Bwana, wapate kuelewa na maandiko yako, wapate ile namna ambayo ulikuwa umeikusudia katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ile hali ya kutokuchoka kujifunza kutoka kwako, ile hali ya kutokuchoka kujifunza kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninawaombea e Bwana, ninamuombea kila mmoja ambaye yuko mahali hapa sahihi kusikia, ninamuombea kila mmoja e Bwana, na zaidi sana e Bwana, neema yako iendelee kukaa juu ya kila mmoja katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Amen. Basi naomba tuende kwenye ujumbe wa neno la Mungu tena siku ya leo. Nikukumbushe uko pamoja nami Mwalimu Godwin Urasa. Uko pamoja nami Mwalimu Godwin Urasa. Ninaomba nisome ule mstari ambao ni ngao, ni nguzo, mstari nguzo ambao tumekuwa nao. Samueli wa pili 3 mstari wa kwanza. Samueli wa pili 3 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema vizuri hapa. Naomba tuangalie Samueli wa pili 3 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, basi kulikuwa na vita siku nyingi katika nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Basi kulikuwa na vita siku nyingi katika nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Daudi akaendelea kustawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Daudi akaendelea kustawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Hapa tunaona kabisa ni familia mbili ambazo moja inastawi na nyingine inaendelea kudhoofika. Inayodhoofika ilikuwa juu na inayostawi ilikuwa iko chini. Kwa hiyo iliyokuwepo chini inaendelea kupanda na iliyokuwepo juu inaendelea kushuka. Okay, moja ya kitu ambacho nataka kukuonyesha hapa, nyumba mbili hizi zilikuwa na vita na tulizungumza kwa kina jana, leo ninagusa tu. Lakini maandiko yanasema pamoja na vita kuendelea, pamoja na vita kuwepo, nyumba ya Daudi iliendelea kustawi, lakini nyumba ya Sauli ikaendelea kudhoofika. Okay, na leo nataka niongee kitu kingine. Leo ninataka niongee kitu kingine. Nataka niongee kitu kingine. Kumbe katika mazingira magumu tunaweza kustawi. Kumbe hata katika mazingira magumu tunaweza kustawi. Bwana Yesu asifiwe. Okay, naomba nisome Mwanzo 31 38 hadi 42. Mwanzo 31 38 hadi 42. Alafu nitaongea vitu vichache hapa. Mungu atupe neema ya kuelewa kile ambacho anataka tukielewe, atupe neema ya kuona kile ambacho tunataka tukione. Mwanzo 31 38 hadi 42, maandiko yanasema, miaka hii 20 nimekaa kwako. Miaka hii 20 nimekaa kwako. Kondoo zako wala mbuzi zako wake hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. Huyu ni Yakobo anajieleza. Huyu ni Yakobo anaeleza. Ni kama anaeleza maelezo mafupi ya huko alikotokea. Okay, mstari wa 39 anasema kilichoraruliwa na hayawani sikukuletea. Kumbe katika mazingira ambayo Yakobo alikuwepo kulikuwa kuna hayawani. Anasema mimi mwenyewe nilitoa hasara yake. Alitop up, alilipa, aliingia gharama ya kujazilisha kile ambacho kilijitokeza. Anasema wewe ulikidai katika mikono yangu, katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au kilichukuliwa usiku. Mstari wa 40 anasema hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likinipata na baridi Na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni mwangu. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Naomba nirudie tena, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Naomba nirudie tena, nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Hii inashangaza sana, mshahara wake umebadilishwa mara 10. Alafu mstari wa 42 anasema, kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahim na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungalinifukuza mikono mitupu. Mateso yangu na kazi za mikono yangu Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Mungu ameziona, akakukemea usiku huu. Moja ya kitu ambacho nataka nikwambie, mateso yako na taabu yako Mungu anaviona. Mungu anaviona na yeye pekee ndiye anaweza kukusaidia. Ngoja nikuonyeshe kitu cha ajabu hapa. Maandiko yanasema miaka 20 nimekaa kwako, kondoo wako wala mbuzi zako hawakuharibu mimba, wala waume katika wanyama wako sikuwala. Huyu ni Yakobo anajieleza jinsi alivyokuwa mwaminifu kwenye kazi yake. Pamoja na kwamba ni makubaliano, kulikuwa kuna makubaliano, lakini alikuwa mwaminifu kwenye yale makubaliano. Alifanya kazi kwa uaminifu. Anasema kilichoraruliwa na hayawani sikuleta, mimi mwenyewe nilitoa hasara yake. Wewe umekidai katika mkono wangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au kilichukuliwa usiku. Bosi hakujali. Ni ameajiriwa, yuko kwenye ajira, lakini ajira ambayo inajali maslahi ya upande mmoja. Hii ajira inamjali mnufaika kiongozi, bosi. Yeye ameshakupa mshahara, atakupigisha kazi, atakuwajibisha, atakutesa, anakulipa. Na ukileta za kuleta, wanaotafuta kazi ni wengi. Ndicho kilichomkuta Yakobo. Yakobo anasema hata hasara ilikuwa ikitokea, kulikuwa hakuna meza ya mazungumzo. Yeye alikuwa anaingia gharama ya kutop up, anaingia gharama ya kufidia lile gepo ambalo limejitokeza. Anasema mimi mwenyewe nilitoa hasara yake, wewe ulikidai katika mikono yangu, ikiwa kilichukuliwa mchana au kilichukuliwa usiku. Kwa sababu gani? Tuna makubaliano. Kuna makubaliano. Kwa hiyo hasara imetokea nje ya makubaliano, atadai. Labani alikuwa anadai. Haijalishi vimeongezeka kwa kiasi gani, haijalishi kuna matunda kiasi gani ya kazi aliyoifanya Yakobo, lakini kuna uharibifu umetokea. Sitaangalia umezalisha kiasi gani. Jana ulizalisha kidogo, leo umeongeza kidogo, leo umeongezeka zaidi, lakini kuna hasara imetokea. Hii hasara lazima ilipie. Umeona? Haya ndiyo yaliyokuwa yanamkuta Yakobo. Ilikuwa ni vigumu sana kustawi katika mazingira ya namna hii. Ilikuwa ni vigumu sana kufikia hatima yake. Ilikuwa ni vigumu. Okay, naomba niende mstari wa 40, anasema hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likinipata, mchana jua likinipata. Hakuwa anakaa kwenye kivuli. Wanasema mchumia juani hulia kivulini. Yeye alikuwa anachuma mchana na usiku. Anasema hii ilikuwa hali yangu, mchana jua likinipata na baridi usiku, usingizi ukanitoka machoni pangu. Usingizi ukanitoka machoni pangu. Sio umetoka kwa sababu ya kitu anachokipigania. Anaipambania kazi ya watu, analinda kazi ya watu, analinda. Okay. Mstari wa 41 ndo unaumiza sasa. Mstari wa 41 ndo unaumiza. Mstari wa 41 unasema miaka hii 20. Miaka hii 20 nimekaa katika nyumba yako. Miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako. Nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili. Nimekutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako. Alifanya kazi miaka 7 ya kwanza ili ampate Raheli. Na wakati wa kukabidhiwa Raheli ulipofika, akafanyiwa makosa, akafanyiwa ujanja, akabadilishiwa, akapewa Lea ambaye hakuwa anampenda. Amefanya kazi miaka 7 akapewa asiyekuwa anampenda. Ni mtu ana lengo la kwenda mahali, anatakiwa kustawi, anatakiwa kuwa mtu fulani. Kijana huyu, kijana mtu mzima, ameondoka nyumbani mwao, Amefika kwenye nyumba ya Labani, anaanza kupotezewa miaka 7. Okay, tunasema alikuwa analipa mahari, lakini baada ya kumaliza hajapewa alichokuwa anakitaka, amepewa asiyekuwa anamtaka. Ndio hivyo, kuna vitu ambavyo ulivipambania kwenye maisha yako muda mrefu. Ulipambana, ukajidunduliza kununua kitu fulani ulichokuwa unakitaka, lakini kilipokuja moyoni mwako unaona kabisa hichi sio kile nilichokuwa nakitaka. Umebadilishiwa. Umepambana sana kumpata huyo mke, umepambana sana kumpata huyo mume, umepambana. Alafu unapompata unajiuliza, hivi gharama yote ndo hichi kweli nilikuwa nagharamikia? Mbona akinipi furaha? Umebadilishiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano wa kubadilishiwa. Uwezekano wa kubadilishiwa kabisa upo. Watu wanabadilishwa. Kuna mtu mmoja alikuwa anaomba naye ananiambia, mtumishi, mume aliyenioa mara ya kwanza miaka 3 ya ndoa sio huyu niliyeko naye sasa hivi. Nikamwambia unamaanisha nini? Amebadilishwa nini? Yaani ameletwa mwanaume mwingine. Akasema nini? Jina limebadilika? Hapana, lakini sio yule. Kumbe kuna vitu vinabadilishwa. Mtoto wangu hakuwa hivi. Huyu si mtoto wako. Si mtoto wako, tunamuona ni mtoto wako. Kuna namna, kuna mabadiliko katika ulimwengu wa roho. Unaweza ukabadilishiwa. Ndicho kilichomkuta Yakobo. Okay, katika mazingira haya amebadilishiwa, amepewa mke mwingine ambaye hakuwa mke wake. Okay, akarudi kazini kwa sababu amelenga kustawi. Mazingira ni magumu. Akapiga kazi, akateseka tena na jua miaka 7. Akateseka na baridi usiku miaka mingine tena 7. Akaenda kupambana na ayawani miaka 7 ili apate kile alichokipenda. Pengine kuna Mayakobo wa leo ambao walivyopata ambavyo hawakuvipenda walisema potelea popote, nitakivumilia hichi hichi. Lakini Yakobo aling'ang'ania ili apate kile alichokipenda. Okay, aliweza kufikia hatima pamoja na kwamba mazingira yalikuwa magumu. Okay, ana uhakika gani kwamba akifanya miaka 7 mingine atapewa yule aliyempenda? Ana uhakika gani kwamba akimaliza miaka 7 mingine atapewa Raheli? Anaweza akabadilishiwa tena, au anaweza akanyimwa. Anaweza akaambiwa, oh, pole sana umemaliza miaka 7 lakini Raheli ameshaolewa, Raheli hayupo tena. Kwani hakuna watu ambao walijinyima muda mrefu kwa ajili ya watu fulani na walipomaliza wale watu wakawa hawapo tena? Kuna watu walijinyima sana kwa ajili ya watu ambao waliwaahidi watawaoa. Kuna watu walijizuia sana, lakini baadaye umemaliza, muda umefika, unakuta makubaliano yako kama mlivyokuwa mmekubaliana, mambo yamebadilika. Unaweza kustawi katika mazingira magumu katika jina la Yesu, na kama unaelewa pamoja na mimi sema amen. Okay, maandiko yanasema miaka 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako. Baada ya kutumika kwa ajili ya mabinti wale, alirudi miaka 6, alishapewa aliyekuwa anamtaka Raheli. Miaka 14 mwanaume amepoteza muda, ana watoto, ana wake, lakini hana chochote kwenye mikono yake, ni tegemezi, ni hohe hahe. Anategemea ugali wa shikamoo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tunafanyaje? Tunakusaidiaje wewe? Kwa hiyo ilibidi akarudishwa tena kazini miaka 6 kwa ajili ya kupambana ili kupata kitu kwenye mikono yake. Kwa hiyo tunasema asante Mungu, Yakobo amepata wake. Yakobo ameanza kustawi, ana watoto, lakini hana kitu kwenye mikono yake. Okay, ameenda kazini, tunasema asante Mungu, ameenda kazini, sasa tutaanza kuona mshahara. Familia wataanza kufurahi. Tutaanza kufurahia maendeleo, tutajenga na nyumba, tutakuwa na mifugo, tutafanya nini? Kitendo cha kwenda kazini, vita inaanza mpya. Kuna watu ambao walijua wakienda kazini kila kitu kimeisha. Ile umeenda kazini, vita imeanza. Ndio maana hata tukikwambia tunaomba mchango unakasirika. Tuna kadi ya mchango tunakufuata unakunja uso. Tunakupigia kukukumbusha ulituahidi, unasikia hasira, simu zetu upokei. Shida ni nini? Vita, vita. Hii miaka 6 ya kutengeneza uchumi ina vita. Anasema umebadili mshahara wangu mara naomba nisome mstari. Naomba nisome mstari. Naomba nisome mstari. Mstari wa 41. Miaka 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa wanyama wako. Nawe umebadili mshahara wangu mara 10. Umebadili mshahara wangu mara 10.
Umebadilisha mshahara wangu. Yaani nilienda nyumbani nikawaambia mwisho wa mwezi mambo yanakuja. Mwisho wa mwezi nitakuwa vizuri. Msipate shida, tutakuwa na ada za kulipa. Lakini mshahara ukabadilishwa. Mara ya kwanza mshahara wa Yakobo umebadilishwa. Okay, labda imetokea bahati mbaya, ukarudi tena ukatapeliwa. Mshahara wa pili umebadilishwa. Mara ya tatu mshahara umebadilishwa. Yaani ulipofikia wakati wa kutegemea mshahara ukabadilishwa. Okay, mara ya kwanza tunaweza kusema ilijitokeza. Mara ya pili, na mara ya tatu tunaweza kusema mimi nina mizimu ya ukoo wa kwetu. Mimi nina changamoto, nina roho ya kukataliwa, bosi wangu ananirusha mshahara wangu. Unapigwa vita kwenye maongezeko. Unapigwa vita kwenye maongezeko. Na kuna watu wana vita sana kwenye maongezeko yao. Ndio maana mpaka leo uko kazini umeshindwa kuwa na kitu kingine cha kufanya. Una biashara nyingine ya kufanya. Unasema mtumishi, ni ngumu kusimamia biashara wakati ukiwa na umeajiriwa, muda wenyewe wa ajira ndio huu, unaona wanatubana mpaka muda na hatupewi overtime. Okay, sawa, lakini unaweza ukawa na kitu cha ziada cha kufanya. Unaweza ukawa na kitu cha ziada. Hujataka kuwaza, waza, Mungu atakupa wazo tofauti na mawazo ya watu wengine. Watu wengine ukiwaambia kitu cha pembeni cha kufanya wanaanza kuwaza, nifungue duka, niwe na kuku wa kisasa. Kuna zaidi ya hapo. Mungu akupe kitu cha kufanya ili ustawi. Unaweza ukastawi, unaweza ukafanya kitu katika hiyo hiyo hali yako. Unaweza ukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kuna dada mmoja nilikutana naye Moshi mjini. Huyu dada miaka 10 iliyopita, ni kama miaka 10, miaka 8 iliyopita, alikuwa ananiambia kwamba kipindi hicho alikuwa kwenye kazi yake, kazi inayomsumbua, inamtesa na hivyo na hivyo. Alafu akaenda kukopa. Wakati ule vijana wengi wanatamani kuwa na bodaboda. Akaenda kukopa milioni 10. Alipoenda kukopa milioni 10, kijana anaenda kwake, anampa bodaboda, anamuandikisha. Yani anamkopesha. Alafu kwa makubaliano, leta mdhamini, leta watu wanaoaminika. Hivyo wale watu wakawa wanaweka hela kwenye akaunti yake. Eka hela kwenye hii akaunti. Makubaliano ndo haya. Sio kwamba ilikuwa ni taasisi, ni mtu binafsi tu ameamua kufanya hivyo. Kwa hiyo ukifanikiwa kurejesha haraka, unaweza kuchukua nyingine. Ukifanikiwa kurejesha, unaweza kuchukua nyingine. Sasa vijana wakawa wanaenda kwake, wale wanaofahamiana naye wanachukua boda boda, wanaenda wanazungusha huko, wanawaambia na wenzao, kama mnataka na wewe kuchukua, tusaidiane ya kwangu tuilipe haraka haraka, then tukachukua ya kwako. Kwa hiyo wakawa watu vijiweni wanataka kumiliki boda boda za kwao. Fedha wewe jitahidi kwa muda fulani wewe umeshalipa hii hapa, tutakuwa tumemalizana. Hivyo hivyo hivyo. Watu wakawa wanaenda kwake wanachukua. Yule dada ndo alitajirikaga hivyo. Hivyo tu. Sasa hivi zimejaa, zipo nyingi. Lakini najaribu kuwaza ili wazo alilipata wapi? Ilikuwaje? Ni mtu aliyekuwa anaangalia fursa, lakini kuna neema ya Mungu ilikuwepo juu yake ya kuona hiyo fursa. Kipindi kile unaweza kumwambia mtu anakuambia, vijana wao wanasumbua sana, vijana wao ni wavuta bangi watupu. Lakini yeye alithubutu, sio ya kwake, alienda kukopa milioni 10. Pikipiki zilikuwa milioni 1,800,000, milioni 2. Kwa kajua nina pikipiki zangu 5 hapa. Kwa hiyo hivyo ukichukua 10,000 kwa siku, bosi unamlipa shilingi ngapi? Anasema kwa maelezo yake aliyokuwa ananipa, anasema vijana walikuwa wanamwambia kwamba anachukua pikipiki kwa bosi analipa 5,000 kwa siku. Yeye anawapa, msinilipe 5,000 mimi kwa siku, mimi nipeni 10,000 kwa siku. Kwa miezi 10 tu unakuwa pikipiki umechukua ni ya kwako. Kwa hiyo ile 5,000 unayopeleka kwa bosi, ukiweza kuongezea 5,000 nyingine, unakuja kwake unachukua pikipiki mpya. Kwa hiyo ukipeleka kwake ni mara mbili, lakini pikipiki ni ya kwako. Ile unapeleka 5,000 kwa bosi, lakini ni bado ni ya bosi. Utapeleka miezi 5 bado still ni ya bosi. Lakini akawa anawauzia. Na ndio hivyo vijana wengi wakamiliki na wakawa na okay. Kuna mawazo mengi sana ambayo bado yapo katika mazingira yanayokuzunguka. Wewe ulikuwa unawaza niache kazi nikafungue duka. Katika mazingira uliopo kuna vitu vingi unaweza ukafanya na ukastawi. Na watu wakasema imewezekanaje? Watu wakaja kwako wakakuigia. Unajua kuna ile mambo ukija wakati unaenda nyumbani kwako unakuta kwenye barabara yako maduka yamejipanga, alafu yanauza kitu kimoja. Mimi wanajiuliza kwa nini wanapanga wote wanauza kitu kimoja mpaka wanaanza kugombania wateja. Kuna wazo unaweza ukawa nalo na hilo wazo kwenye hilo eneo likahit na likawa na nguvu. Unaweza ukastawi kwenye mazingira magumu.
Oh, mtumishi wa Mungu, hali yangu ya kazini ni ngumu. Na ngoja nikwambie, niliwahi kuongea hapa kipindi kilichopita kwamba kila fedha inayofika kwenye mikono yako au inayopita kwenye mikono yako, Mungu anakupa mbegu, anakupa chakula, anakupa mkate, anakupa na mbegu. Ndivyo maandiko yanavyosema kwenye Wakorinto. Yeye ampae mbegu mwenye kupanda na mkate uwe chakula chake. Anapokupa mbegu, anakupa na mkate. Na niliwahi kuongea tena hapa, tuna aina mbili za watu. Tuna watu kama kina Esau na tuna watu kama kina Yakobo. Yakobo ukimpa mbuzi mmoja, ukija baada ya muda utakuta mbuzi wengi sana. Lakini Esau ukimpa mbuzi mmoja, anampiga mshale, anamua. Kwa sababu Yakobo alikuwa ni mfugaji, alafu Esau alikuwa ni mwindaji. Na kuna watu wengi tunaishi maisha ya uwindaji. Unawinda unachokipata, unawinda unachokipata huku, unawinda. Unaweza ukastawi kwenye mazingira magumu. Na kustawi ni nini mwalimu? Kufanikiwa ni nini? Zaidi ya hapo ulipo. Unaweza ukafanikiwa zaidi ya hapo ulipo. Ukirizika hapo ulipofika, ndo umeishia hapo. Tunashukuru Mungu, hongera kwa aina ya maisha ulionayo. Lakini kila mtu ana definition ya mafanikio kwenye ufahamu wake. Kuna mkimbiaji mmoja alikuwa anakimbia kwenye mbio kwenye Olympic. Na kwenye mashindano haya alikuwa anakimbia mbio, jina lake limenitoka kidogo. Huu mfano huwa mara nyingi napenda kuutumia. Alikuwa anakimbia mbio sana, na kwenye yale mashindano alionekana kuwaacha wenzake mbali sana, mbali sana. Na waandishi wa habari baadaye wakamfuata wakamwambia, mbona kama ulikuwa unakimbia mbio sana wakati ulikuwa umeshawaacha wenzako mbali sana? Akawa amejieleza akasema, mimi nimetoka kwenye level ya kushindana na watu. Mimi sasa hivi huwa sishindani na watu, huwa nashindana na mimi mwenyewe. Wakamwambia, kushindana na wewe mwenyewe unamaanisha nini? Akasema, level ya kushindana na watu nimepita, huwa ninashindana na mimi mwenyewe. Anasema anashindana na yeye wa jana. Jana alikimbia kilomita 10 kwa dakika kadhaa. Leo anataka avunje rekodi yake ya jana. Leo anataka avunje rekodi yake ya jana. Okay, kama ndo hivi maisha yatakuwa, utajifunza kumshinda wewe wa jana, basi kila siku utakuwa na kitu kipya. Kila siku utakuwa na hatua nyingine. Na hivi ndivyo kufanikiwa kunavyokuja. Lazima upige hatua kuzidi jana. Kuna usemi mmoja unasema, kama ulichokifanya jana bado ni kikubwa, basi leo hujafanya kitu chochote. Kama ulichokifanya jana bado ni kikubwa, leo hujafanya kitu chochote. Okay, kumbe mafanikio ni kuwa bora zaidi ya jana. Mafanikio ni kuwa na hatua nzuri zaidi ya jana. Basi na mimi ninakuombea uwe na mafanikio, uwe na hatua bora zaidi ya jana katika jina la Yesu. Hata kama ni kidogo sana, hata kama ni kidogo. Kuna watu wanapimia mafanikio kwa watu fulani walioko mbali, wanakata tamaa. Hatupigi gharama za mafanikio kwa watu walioko mbali. Hapo hapo ulipo, hakikisha unafanya better than jana. Hakikisha unafanya kitu kizuri zaidi ya jana. Yule mkimbiaji akasema, mimi kila ninapokimbia ninaangalia nivunje rekodi yangu ya jana. Kwa maana hiyo, wale wanaoshindana na mimi lazima wapate shida, kwa sababu mimi sishindani na mtu, mimi nashindana na mimi wa jana. Halo, na wewe shindana na yule wa jana katika jina Yesu. Kwenye maisha ya maombi, shindana na yule wa jana. Kwenye maisha ya kiuchumi, shindana na yule wa jana. Kwenye mambo ya kiufahamu, shindana na yule wa jana. Kama jambo ulilolifanya jana bado ni likubwa, basi leo hujafanya kitu chochote. Kuna watu wanatueleza kwa habari ya jana zao. Kuna watu wanatueleza jinsi jana walivyokuwa hatari. Kuna watu wanatueleza jinsi jana ambavyo walikuwa tishio. Haitatusaidia chochote. Basi leo haujafanya kitu chochote. Leo haujafanya kitu chochote. Kama leo umefanya kitu, bado utaendelea kukihana na kukiheshimu ulichokifanya jana. Simaanishi ulichokifanya jana hakina thamani. Lakini leo basi jitahidi ufanye kitu bora zaidi ya jana. Na hayo ndiyo mafanikio. Na Bwana akupe mafanikio katika jina la Yesu. Wanaoamini sema amen. Wanaoelewa tena sema amen. Bwana akupe hatua. Bwana akupe hatua. Okay, Yakobo anatuambia kitu gani? Kwenye mstari wa 42 anasema, kama Mungu wa baba yangu. Oh, kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahim na hofu ya Isaka hangalikuwa pamoja nami, hakika sasa ungenifukuza mikono mitupu. Ungenifukuza mikono. Yaani hapa singeondoka na mke, singeondoka na watoto, Singeondoka na chochote, ungenifukuza mikono mitupu. Kwa tabia niliyoisoma kwako wewe boss, kwa tabia niliyoisoma kwako wewe, kwa jinsi ulivyo na wivu, hutaki kunipa hata hatua moja, hutaki kuniruhusu hata nikasome, hutaki kuniongezea hata mshahara, pamoja na kwamba najituma. Jinsi ninavyokujua wewe, ungalinifukuza mikono mitupu. Kama Mungu wa baba yangu, Mungu wa Ibrahim na hofu ya Isaka. Kumbe Mungu ndo huwa anatusaidia tusitoke mahali mikono mitupu. Kumbe Mungu ndo huwa anatusaidia tustawi na kuwa na matokeo. Kumbe Mungu ndo huwa anatusaidia kustawi katika mazingira magumu. Kama haya mazingira magumu Yakobo alistawi, hata wewe unaweza ukastawi katika jina la Yesu. Hata wewe unaweza ukastawi. Mtumishi wa Mungu hujui, mimi naingiaga mpaka night, natokaga kazini saa 4 za usiku. Yaani huo muda nabakiziwa tu ule muda wa kulala. Siwezi kufanya kitu changu chochote. Mungu anaweza kukusaidia ukastawi katika hayo mazingira magumu. Naomba nirudie tena. Mungu anaweza kukusaidia ukastawi kwenye hayo mazingira magumu. Naomba nirudie tena. Mungu anaweza ukastawi, anaweza kukusaidia ukastawi kwenye hayo mazingira magumu. Kwa sababu sio kwa nguvu wala sio kwa uweza, bali ni kwa Roho wa Bwana. Bali ni kwa Roho wa Bwana. Huyo Roho wa Bwana akupe kustawi katika jina la Yesu. Akupe kustawi katika jina la Yesu. Nimesema akupe kustawi katika jina la Yesu, na kama unaelewa sema amen. Sema tena amen. Natamani tukaombe hapa. Natamani tukaombe hapa. Mateso yako na kazi ya mikono yako Mungu azione. Mateso yako na kazi ya mikono yako Mungu azione, na akemee wale wanaokula vya kwako. Na akemee wale wanaokula vya kwako. Akemee wale wanaokula vya kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen. Aya, nataka tuombe hapa dakika chache. Tuna dakika chache za kuimimina mioyo yetu kwa Bwana. Kama Mungu alimsikia Yakobo, kama Mungu alimuona Yakobo, anaweza akakuona na wewe. Anaweza akakuona na wewe na akakusaidia. Tuna dakika chache hapa za kulia na Bwana, kuimimina mioyo yetu kwa Bwana. Mungu aone tabu yako, Mungu aone mateso yako, aone kazi za mikono yako na akusaidie kustawi katika hayo mazingira magumu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema amen. Bwana Yesu Kristo, na kwa damu ya Yesu, ninakuja kwako Mungu wangu, ninakuja kwako Mungu wangu, ninakuja kwako Mungu wangu. Asante maana wewe ni Bwana, asante maana wewe ni Alfa, asante maana wewe ni Omega, asante kwa sababu wewe ni kimbilio langu, asante maana wewe ni mwamba wangu, asante kwa sababu wewe ni msaada wangu. Katika jina la Yesu Kristo, wewe Bwana ambaye unakemea, wewe Bwana ambaye unaharibu maadui zangu, wewe ambaye uko kinyume na wale ambao wako kinyume na mimi, ukakemee e Bwana wale ambao wanapingishana na mimi, wale ambao wanapingana na mimi, wale ambao wanatamani mabaya juu yangu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ni kweli nina mazingira magumu, ni kweli nina hali ngumu, ni kweli ninapitia mahali pagumu, ninakuja kwako e Bwana rataparekete, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uone taabu yangu, uone shida yangu, uone dhiki yangu. Mimi sijui unapita mahali gani, lakini kuna watu wanapita kwenye mahali pagumu, kuna watu wanapita kwenye hali ngumu, ni kama wanaona hawataweza kustawi tena, wanaona hawataweza kustawi tena. Ninakuombea kwa Bwana asubuhi ya leo, ninakuombea kwa Bwana asubuhi ya leo, ninakuombea kwa Bwana ustawi tena, ustawi tena. Umekaa sana kwenye ile eneo kwa muda mrefu, tazama upande wa kaskazini, tazama upande mwingine, katika jina la Yesu Kristo ninakuombea, ninakuombea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninakuombea, ninakuombea, ninakuombea. Rimamando ramama rakarando riamama masaya, katika jina la Yesu ninakuombea, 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 ninakuombea katika jina la Yesu. Ninaombea ustawi wako, ninaombea ustawi wako, ninaombea ustawi wako katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na kwamba una mazingira magumu, ninakuombea ustawi, ustawi uchanue, uongezeke sana katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninakuombea, ninakuombea asubuhi ya leo, ninakuombea. Kuna watu wengine wameshakata tamaa ya kwenda kazini, wanajiuliza nitaenda hivi mpaka lini, Nitaendelea kuteseka hivi mpaka lini? Ninakuombea kwa Bwana, ninakuombea kwa Bwana ustawi na kufurahia maisha yako tena katika jina la Yesu. Wale ambao wanasema hivi, kusoma kwangu kote nimeteseka kusoma, nimepambana na bado kazini ninateseka namna hii. Bwana akusaidie kustawi katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale wanaotafuta nafasi za masomo lakini nafasi zimekosekana. Ninakuombea kwenye hii madhabahu, ninakuombea ukaiongeze elimu yako katika jina la Yesu Kristo, upate hiyo nafasi. Bwana afungue njia katika jina la Yesu. Kuna wale ambao wako shuleni wanatamani kustawi, wameenda kujiongeza, lakini mambo ni magumu, mambo ni magumu. Ninakuombea uvuke hapo salama, uvuke hapo salama katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Hiyo degree unayoitafuta upewe, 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 upewe. Hiyo degree upewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Wewe unayetafuta hiyo masters, Bwana akupe, Bwana akupe katika jina la Yesu Kristo. Wengine wanawaombea watoto wao, wanawaombea watoto wao. Haya, Bwana anawapa, Bwana anawapa, Bwana anakupa haja ya moyo wako. Alisema atatupa matakwa yetu, akupe matakwa yako, akupe haja yako, akupe kiu ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu. Ninakuombea, ninakuombea, ninakuombea randa rapapa rakarandaria mashaya. Ninakuombea, ninakuombea kwa Bwana, ninakuombea kwa Bwana ustawi kwenye hayo mazingira magumu, ustawi kwenye hayo mazingira magumu, ustawi kwenye hayo mazingira magumu, kwenye hiyo hali ngumu, ustawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu. Bwana akupe mke, akupe mke kwenye hayo mazingira magumu, akupe mume kwenye hayo mazingira magumu, akupe kazi kwenye hayo mazingira magumu. Umeomba kazi kwa muda mrefu, mazingira ni magumu, una mtu wa kukutetea, una mtu wa kukushika mkono. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, upewe, upewe, upewe. Rataporana ramashaka ramanda ratapakayama. Ninakuombea upewe, ninakuombea upewe, ninakuombea upewe, ninakuombea, ninakuombea katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninakuombea kwa Bwana, ninakuombea kwa Bwana. Raramashamandorerebo rando ramamasakata ya papa ya manona na rababorendererebo saya katika jina la Yesu. Ninakuombea, ninakuombea kwa Bwana, ninakuombea kwa Bwana, upewe, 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 ustawi, ustawi, ustawi. Hilo jambo ambalo unalitafuta kwa muda mrefu upewe katika jina la Yesu, upewe. Ninakuombea asubuhi ya leo, upewe, upewe. Karamando rama mama mama. Aya, hilo unaloliombea, hilo unalolitamka, umelitamka mara kwa mara, umeliombea mara kwa mara, umelitolea na sadaka, lakini hakuna mafanikio, lakini hakuna hatua, ni kama mambo yanaenda polepole sana. Ninakuombea ustawi, ninakuombea ustawi, ninakuombea ustawi, stawi tena, stawi tena, stawi tena katika jina la Yesu. Ukastawi, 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 ukastawi. Ninakuombea ustawi katika jina la Yesu Kristo. Usibaki hapo ulipo, usibaki kwenye hiyo hatua moja, usibaki hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ninakuombea kwa Bwana, ninakuombea kwa Bwana, ninakuombea kwa Bwana. Randa rama mama rakarando riaba shendererebo. Ninakuombea kwa Bwana ustawi, uone matukio, uone matokeo, uone matokeo, uone matokeo katika jina la Yesu. Hilo jambo umelifanya mara nyingi, lakini hauone matokeo. Umepiga sana kwenye huo mwamba, lakini uone matokeo. Umegusa sana ulivyoweza kugusa, lakini uone matokeo. Ni kama mambo yamesimama, maisha yako ni kama yamesimama, hakuna lolote kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Huna akiba benki, hujajenga chochote, huna biashara yoyote, uko kama ulivyo. Ninakuombea kwa Bwana ubadilike, ubadilike, ubadilike. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kwa damu ya Yesu, Bwana akubadilishe, ustawi tena, uanze kufurahia maisha yako, uanze kufurahia kazi ya mikono yako, uanze kufurahia katika jina la Yesu. Wengine ambao wanateseka na madeni, unateseka na madeni, madeni yamekuwa makubwa sana, riba inaendelea kuongezeka katika jina la Yesu. Pamoja na kwamba una madeni utastawi. Ninasema pamoja na kwamba unayo hayo madeni utastawi. Bwana akupe wazo, wazo la ustawi kwenye maisha yako, akupe wazo. Yeye ni Mungu atufundishaye ili tupate faida. Wewe ni Mungu tufundishaye, maandiko ndivyo yanavyosema, ili tupate faida. Nifundishe nitoke katika haya mazingira magumu, nifundishe nistawi katika haya mazingira magumu. Pamoja na kwamba upinzani ni mwingi, pamoja na kwamba maadui ni wengi, pamoja na kwamba wanaonitafutia mabaya ni wengi, wanaonichongea ni wengi, nisaidie nistawi e Bwana. Watu waseme hakika huyu kaka ana Bwana, watu waseme hakika huyu dada ana Bwana, watu waseme hakika Nimemuona Bwana. Rapapa randoriama, upewe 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 upewe, rata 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 rakapashakata randoria mama mama randoria mama sakata. Roho Bwana ingilie kati, ingilia kati Roho Bwana, ingilia kati mafanikio yake, ingilia kati ustawi wake, ingilia kati hatua zake, ingilia kati yeye kuwa mtu mkuu katika jina la Yesu Kristo. Amepigwa vita sana, amezuiliwa sana, waliojiinua kinyume chake ni wengi sana, mpaka marafiki wanaomuonyesha tabasamu wako kinyume na yeye, hata ajui kwamba wako kinyume chake. E Bwana umtetee, e Bwana umtetee, e Bwana umtetee, umtetee Mesaya, umtetee Mesia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Bwana akutetee, afanye kitu kingine, afanye kitu kipya kwenye maisha yako, ni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Amen, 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 amen. Basi ni muda mwingine mzuri kabisa wa kumtolea Mungu wetu sadaka. Karibu tumtolee Mungu wetu sadaka katika namba unazoziona kwenye skrini yako. Mwambie Mungu, ninaomba unipe mazingira magumu. Mungu unipe mazingira magumu. Unipe mazingira mepesi, unitoe kwenye mazingira magumu katika jina la Yesu. Na huyo Mungu anayetoa watu kwenye mazingira magumu akutoe na wewe. Kama aliweza kumtoa Yakobo, kama aliweza kumuondoa Yakobo kwenye mazingira magumu, na watu wengine mbalimbali kina Danieli walistawi kwenye mazingira magumu, walistawi kwenye mazingira magumu, basi hata wewe unaweza ukastawi kwenye mazingira magumu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Ulikuwa pamoja nami Mwalimu Godwin Urasa, ulikuwa pamoja nami Mwalimu Godwin Urasa. Nikukaribisha tena katika vipindi vingine vinavyoendelea siku ya kesho. Lakini Bwana akutunze sana, Bwana akulinde sana. Na siku ya leo unapoenda katika shughuli zako, unapoenda katika kazi zako, kwa wale ambao wanajiandaa kwao ni usiku, Mungu akulinde, Mungu akutunze. Na wewe ambaye unaenda kwenye shughuli, Mungu akulinde, Mungu akutunze, autunze mguu wako unapoenda katika shughuli zako, akulinde, akemee mabaya mbele yako, mitego ambayo adui amekutegea, hiyo mitego isikupate wewe, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen, amen, amen. Ni vile tu Mungu anasema wapeni ninyi chakula. Basi Mungu akubariki sana, nikutakie muda mwema na wakati mwema asubuhi hii, na muda huu ukawe mwema sana kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen.